Mimi ninamuunga mkono Mheshimiwa Tundu Lissu wazi kabisa, na sababu ninazo. Sababu ya kwanza ni sababu ya kichama yenyewe. Chama chetu kinaitwa Chama cha Demokrasia na Maendeleo, na moja ya malengo mahususi ya chama chetu ni kustawisha demokrasia nchini. Sasa tunapotaka kustawisha demokrasia nchini, lazima sisi tuwe mfano ili na watu wengine waige. Na nasikitika kwamba hata nikiona picha mtu anaposti picha ya Lipumba na ya Mbowe, mimi huwa napata huruma kwamba sasa imefika wakati ambapo mwenyekiti wangu Mbowe ambaye namheshimu sana anaweka kwenye kapu moja na Lipumba, kwamba Lipumba na Mbowe hakuna tofauti. Sasa sisi tunataka heshima ya chama chetu kwamba viongozi wetu wanaoingia madarakani wasifananishwe na watu ambao wamekaa madarakani muda mrefu bila kuachia. Ukiacha demokrasia ni dhana pana sana. Ukisoma ile scope au dhana ya demokrasia, sio tu kupiga kura kushindana, hapana. Demokrasia vile vile inataka kuwe na uwanja sawa wa watu kushindana. Ili kuwe na uwanja sawa wa watu kushindana, demokrasia vile vile inataka mtu aliyekaa kwa muda fulani madarakani aachie ile nafasi ili watu wengine washindane, ili kuwe na uwanja sawa, kwa sababu mtu anayekaa muda mrefu ni rahisi sana kudhibiti ile mifumo ya kiuchaguzi. Hiyo ni sababu ya kwanza. Lakini sababu ya pili, kura. Mimi ni mwakilishi na wawakilisha wananchi wengi, nawakilisha wananchi wa jimbo la Tunduma na wananchi wa jimbo la Momba na pamoja na wanachama. Kwa hiyo nawasikiliza. Kura yangu ina watu nyuma, nasikiliza wanasemaje, watu wananipigia simu, wanatuma meseji. Sasa unakaa unatafakari, nijisikilize mimi au niwasikilize watu? Lazima uwasikilize watu wanasemaje, kwa sababu faida ya kuwasikiliza watu ni kwamba baada ya uchaguzi wale uliowasikiliza ndio watakuwa wanakipa chama nguvu, kwa sababu uliwasikiliza. Na Mwalimu Nyerere amewahi kusema, chama ambacho kitapuuza maoni ya wananchi kinaweza kulia kilio asipatikane mtu wa kukifuta machozi. Sasa sisi hatutaki kufikia huko, ndio maana kwa moyo wa dhati kabisa tunataka tuwape wananchi kile ambacho wanakihitaji. Sababu ya tatu kwa nini namuunga mkono Tundu Lissu. Tumepitia mambo mengi ya kiuchaguzi, mifumo ya ndani ya chama, sera alizozieleza Tundu Lissu wakati anatangaza nia ya kugombea uwenyekiti taifa, binafsi imenivutia na imewavutia wanachama na wananchi ambao nawaongoza kwenye hayo majimbo mawili. Kwa hiyo ukizisikiliza zile sera zinakuvutia. Kwa mfano, sera ya kwanza anasema viti maalum lazima kuwe na ukomo, miaka 5 waingie wanawake wengine. Unaona kabisa hii ni fursa kwa wanawake ambao watakuwa wanaingia, wanapata uzoefu, wanatoka, wanaenda kupambania majimbo, wanaingia wengine, wanatoka, wanaenda kujipanga kwa ajili ya majimbo na kata. Lakini kuna sera ya ukomo wa madaraka. Ukiwa na ukomo wa madaraka, maana yake unaonyesha wewe demokrasia kwa mfano kwa watu wengine, kwa sababu huwezi ukakaa wewe na nasikitika sana, niseme nasikitika nilipomsikiliza naibu katibu mkuu bara Benson Kigaila, ametutia aibu. Yaani nasema wazi, ametutia aibu. Huwezi kuzungumza wewe katibu mkuu wa chama kikubwa ambacho kinahubiri demokrasia kwenye vyombo vya habari ukasema huamini katika ukomo. Hii ni aibu. Na tuseme tu ile ni kauli yake, si haiwezi kuwa kauli ya chama. Haiwezi kuwa kauli ya chama kabisa kwenye Chama cha Demokrasia na Maendeleo. Na bahati nzuri vyama hivi si mali ya viongozi, si mali ya kamati kuu, si mali ya sekretarieti makao makuu, ni mali ya wanachama. Kwa hiyo kwa msingi wa katiba yetu huwezi kusema uamini katika ukomo wakati demokrasia inataka vile vile kuwe na ukomo. Unapogombea nafasi fulani unakuwa na malengo, unakuwa na zile objective ambazo unapanga kabisa kwamba kwa miaka hii 5 nitazitimiza. Sasa ni miaka 21, ni miongo miwili plus ya Mheshimiwa Mbowe. Mimi naamini kama kuna malengo ambayo alikuwa nayo wakati anachukua kijiti kwa mwenyekiti wa chama hiki, ameshayatimiza baada ya miaka 21. Kwa hiyo kama kuna mambo ambayo anadhani hajayatimiza baada ya miaka 21, hahitaji miaka mingine zaidi ili aweze kuyatimiza. Kwa kama kuna mambo anafikiri yamebaki, ayaandike kwenye karatasi, amkabidhi atakayeshika kijiti awamu hii, kwa sababu watu wanahitaji mawazo mapya. Sehemu yoyote ile huwezi kukaa na mawazo yale yale miaka kadha wa kadha.
Kwa hiyo mimi niseme kama kuna mambo ambayo baada ya miaka 21 Mheshimiwa Mbowe baada hajayatimiza, atumie nafasi hii sasa kuyaandika. Na ni heshima pia unayaandika, na kwa sababu yeye hata akishindwa kwenye uchaguzi huu atabaki kuwa mjumbe wa kamati kuu, anaweza kuyapeleka hayo mambo, akaweza kushauri, si lazima wewe mwenyekiti, ili atimize yale yaliyobakia. Nafikiri sasa ni wakati awaachie na watu wengine waje na mawazo mapya waweze kumsaidia kusukuma gurudumu hapa alipotufikisha. Tunamshukuru sana, kazi yake ni njema sana.
Na kwenda kupiga kura siku ya tarehe 21 nikiwa nawawakilisha wananchi wa jimbo langu la Tunduma. Sasa mimi ninazo sababu mbili ambazo zinanifanya niweze kumuunga mkono Mheshimiwa Lissu. Kwanza, ikumbukwe kwamba tunaenda kwenye uchaguzi wa viongozi wetu wakuu tukiwa tumetoka kwenye maumivu makubwa ya uchaguzi wa serikali za mitaa, au tunaweza kusema uchafuzi. Na sisi kama wananchi, kama viongozi wa jimbo la Tunduma tumepoteza kijana wetu ambaye aliuawa siku ya tarehe 27 kwenye huo uchaguzi. Sasa sisi tunaona sababu kubwa ambazo zinafanya tuweze kwenda kumchagua Mheshimiwa Lissu, kwa sababu tunaamini ya kwamba misimamo ya taifa pale imekuwa sio misimamo ile ambayo tunangefikiri ingeweza kutusaidia, kwa sababu tulikubaliana kwamba tuwezi kuingia kwenye uchaguzi kama hakuna mifumo huru ya kiuchaguzi. Lakini baadaye tumeambiwa tena tuingie kwenye uchaguzi tukiwa tunajua kabisa hakuna mifumo huru ya kiuchaguzi. Kwa hiyo uchaguzi ule umetuumiza sana. Lakini ukiacha hiyo, kwa sasa nchi yetu haihitaji tena busara. Leo hii serikali inayoongozwa na Mheshimiwa Rais imeshawakatisha tamaa wananchi kwamba wanaweza kuwapata viongozi wanaowataka kwa njia ya kupiga kura. Na ukiangalia leo hii CCM wanamuogopa zaidi Lissu kuliko Mbowe, kwa sababu Mbowe ana busara, busara za Mbowe zinaendelea kutuumiza. Kwa hiyo tunashukuru kwamba ametufikisha hapo alipotufikisha, lakini kwa sasa nchi inahitaji mtu ambaye anaweza kuwa na maamuzi magumu. Na kwa sasa tunamuona Mheshimiwa Lissu anaweza kutusaidia kuwa na maamuzi magumu na ambayo yanaweza kuwa na tija. Kwa hiyo wananchi wa jimbo la Tunduma wanamhitaji Lissu, na sisi kama wawakilishi wao tutakwenda kumchagua Lissu. Na niseme tu, nitumie hii nafasi kusema kumuomba Mheshimiwa mwenyekiti wangu wa jimbo Mheshimiwa Boni Mwakabanje, kwenye presi yake moja alisema kwamba yeye hajafanya bado maamuzi ya kumchagua nani, isipokuwa yeye atasikiliza maoni ya wananchi wa jimbo la Tunduma. Mimi kama katibu wake nasema maoni ya wananchi wa jimbo la Tunduma kwa sasa ni kwamba wanamhitaji Lissu kuliko mtu mwingine yoyote. Kwa na yeye pia akubaliane na maoni ya wananchi wa jimbo la Tunduma ambao yeye ni kiongozi wao. Kwa hiyo sisi kama wapiga kura tutakwenda kumchagua Lissu kwa sababu tunaona Lissu ndiye ambaye anaweza kutusaidia kutufikisha huko ambako tunataka tufike. Lakini kwa sasa Mheshimiwa Mbowe hapa alipofika inatosha, ametusaidia hapa alipofika, lakini kwa sasa hivi huko mbele tunatakiwa twende na mtu ambaye atakuwa na maamuzi zaidi. Asante sana.